Yes, karibu sana katika Kasi Entertainment. Jina langu ni Togo V Galaxy 96. Kazi yangu ni kuhakikisha tunakusogezea stori zote kali ambazo zinakuwa zina trend kupitia mitandao tofauti ya kijamii. Cha msingi kinachotakiwa sasa hivi ni kuhakikisha tu kwamba umesha follow account yetu ya Instagram ambayo tunatumia kama Kasi Media TZ. Dondoka na pale YouTube, hakikisha umetusubscribe kupitia account yetu ya Instagram ambayo tunatumia kama Kasi Media TZ. Jioni ya leo msanii Harmonize kupitia account yake ya Instagram ama Insta story ameweza kushusha ujumbe mrefu sana ambao umejaribu kuacha watu midomo wazi. Nataka nikusomee kile ambacho Harmonize amekiandika, alafu baadaye utadondosha maoni yako afu niambie yo hii kitu iko vipi. Kupitia Insta story ya Harmonize ameandika kwamba kuhusu Brianna sina tatizo naye kabisa, she is nice person, ila hatuko pamoja. Reason number, nilimwambia nimetengana na mtu bila kugombana na nampenda sana. Sasa sina uhakika kama nime move on, lolote linaweza kutokea, maana itakuwa ni kitendo cha kizalendo pia mimi kurudi nyumbani. Namba 2, hayupo tayari kuishi katika nchi yangu pendwa Tanzania, nami sipo tayari kwenda kuishi Australia kwa sasa. Yes, hicho ndo kifupi chake. Nisingependa kuwa na maswali tena, ni mtu mzuri, ila kwa sasa ninachosisitiza na mke wangu arudi kwanza, mengine yatafuata. Mungu Baba ripo mikononi mwako. Harmonize akaweka alama ya mikono miwili kwa maana kumwomba Mungu ama anajaribu kitu fulani kukihitaji katika maisha yake. Harmonize hivi majuzi kati ameweza kuweka bango ambalo inasadikika na inaonyesha kabisa ni yeye mwenyewe ambaye ameliweka. Kusema kweli, lile bango lilionyesha ni namna gani ambavyo bado anamhitaji Kajala, kwa sababu watu wengi sana Harmonize akawa kwenye show moja hapa mjini Dar es Salaam ameweza kusema kwamba na bango alioni, it means that kwamba lile bango ameweka Harmonize. Kwa hiyo bado Harmonize anamhitaji sana Kajala katika maisha yake, na tunafahamu Harmonize na Kajala walishakuwa kwenye relationship, lakini mahusiano yao hayakudumu kabisa, ni walikaa tu kidogo na baadaye zikatoka rumors mbili tatu kwamba wameachana kutokana na skendo ambayo ilikuja ikasemekana kwamba Harmonize alikuwa akimtongoza kwa maana mtoto wa Kajala, kwa maana ya Paula ambaye alikuwa kwenye relationship na msanii mwenzake aliyekuwa naye katika lebo ya WCB kwa maana ya Rayvanny. Sasa baada ya ujumbe huu hapo ambao Harmonize ameweza kushusha, hasa alikuwa mpenzi wake Brianna Australia, naye kupitia Instagram ameweza kushusha ujumbe wake mrefu sana ambao ameweza kuzungumzia situation yote ambayo imetokea.
Hi everyone, it's Brianna. I'm home in Australia at the moment. I just wanted to come on here tonight to confirm that yes, Harmonize and I have broken up. We have been for a while now. Unfortunately, it didn't pray that he finds happiness and love and peace. And I miss my Tanzanian family so much. Thank you for everything, all the love you've shown me as a country and the city of Dar. Thank you. I'm sure I'll be back one day.
Brianna kupitia Insta story yake ameelezea na kusema kwamba kwa sasa hayuko pamoja kabisa kwenye mahusiano na msanii Harmonize, na kuachana kwake ni kutokana na reason ambazo yeye anaamini labda ni wakati sahihi ambao umetokea wao na kutokuelewana, na ama kuna sababu personal ambazo zimetokea ndio maana wao hawako pamoja kwa wakati huu hapa. Brianna amesema kwamba Tanzania ni nice country, ni nchi nzuri na anataraji siku moja ataweza kurejea Tanzania kwa sababu ni nchi ambayo alikuwa akiipenda sana, lakini kuhusu mahusiano yake yeye na Harmonize kwa sasa hivi yamekuwa enough, kwa maana yako yameisha kabisa. Yani unaweza kuangalia Harmonize amekuwa akijitahidi sana kudate na wasanii ama watu ambao ni wanaweza kubeba image yake kama msanii kama Harmonize ama ile brand yake. Tunafahamu Harmonize alishakuwa kwenye mapenzi na bidada ama mwanadada ambaye Sala, ambaye naye alikuwa ni Muitalia. Unaweza kaangalia Australia alafu Italia. Unaweza kaniambia Harmonize anajaribu kuna ni fulani hivi kuangalia mahusiano yake fulani hivi yawe katika level fulani hivi. So ndo hivyo Harmonize ameweza kuachana na mpenzi wake Brianna, na sasa hivi bwana Makonde sasa hivi analilia penzi la Kajala. Je, unadhani Harmonize ataweza kufanikisha haya mahusiano yake na Kajala? Kwa sababu tunaona sasa hivi ameshashusha bango refu kabisa ambao tayari lipo, ameshalilipia pesa za kutosha. Kwa hiyo tutegemee, je, Harmonize ataweza kurudiana na Kajala ama itakuwa ndo hivyo tena imeisha hii kitu? Dondosha maoni yako kupitia akaunti yetu ya Instagram tunatumia kama Kasi Media. Dondosha na pale YouTube, hakikisha unadondosha ujumbe wako kaniambia yo bana, mimi kitu naiona itawezekana ama haitawezekana, alafu utakuwa umetisha kinoma noma. Scratch inform wako mimi Togo Galaxy 96.
Mr. Scratch Informer, Vitamin V, Vitamin Kazi. Mwisho wa siku hapa tuko kazini, lakini tunazingatia ule ubora. Yaani hakunaga kazi mbovu bila ubora. Of course tunazingatia tu ubora, au sio? Mimi sana, tutakutana tena wakati mwingine. Make sure una turn notification on katikati ya Kasi Media. I'm out.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.